Rais William Ruto ametetea nyongeza ya ushuru unaopendekezwa kwenye mswada wa fedha wa mwaka 2024 akisema Wakenya tu wataumia kwa muda. Rais akieleza malengo ya serikali yake ya kuongeza ushuru unaotozwa Wakenya kutoka asilimia 14 hadi asilimia 22 kufikia mwisho wa muhula wake wa kwanza. Akizungumza kwenye kikao na wanafunzi wa chuo kikuu cha Harvard Ikulu Nairobi, rais amesema japo wananchi wanaumia kiuchumi, mwishowe hatua hiyo itaboresha maisha yao.
Have been socialized to believe that they pay the highest taxes. But empirical data shows Kenya as of last year, our tax as a percentage of our revenues was 14%. My drive is to push Kenya. Possibly this year we will be at 16% from 14%. I want in my term, God willing, to leave it at between 20 and 22%. It's going to be difficult. I have a lot of explaining to do. People will complain, but I know finally they will appreciate that the money we go to borrow from the World Bank is savings of other countries.